Shalome rafiki, shalome mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Heri kabisa ya sikukuu ya Pentekoste, heri ya sikukuu ya udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yetu. Wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama mahali popote unapopatikana, heri ya Pentekoste, heri ya ujazo wa nguvu za kimungu, heri ya ujazo wa matendo makuu ya kimungu ndani yako na ndani yangu. Najua leo tumesherekea, tumefurahi, tumemchezea Bwana, tumemwabudu Bwana kwa pamoja kabisa. Ilikuwa ni shangwe na vigelegele kabisa kabisa. Tumemwabudu Mungu wetu na tumesherekea kile ambacho Bwana alichoweza kukiahidi na kuweza kukikamilisha. Ubarikiwe sana, maana wewe ni mshindi. Ubarikiwe sana, maana imani yetu si bure. Imani yetu ni imani ya udhihirisho. Imani yetu ni imani ya udhihirisho. Imani yetu ni imani isiokuwa ya kupapasa. Ni imani yenye ufalme wenye nguvu usioweza kutetemeshwa na ufalme mwingine, ufalme wa Yesu Kristo, ambaye maneno yake ni kweli, ambaye maneno yake ni amina. Akisema ndiyo na ni ndiyo, na akisema ni hapana na ni hapana. Mungu akubariki sana mtumishi, Mungu akubariki sana muumini, Mungu akubariki sana kiongozi, Mungu akubariki sana msimamizi, Mungu akubariki sana kina mama, Mungu akubariki sana kijana, Mungu akubariki sana mzee, Mungu akubariki sana yeyote atakayeweza kunisikiliza katika mtandao wetu huu. Mpendwa, nina neno moja na wewe siku ya leo. Nina neno moja ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu ili niweze kusemezana na wewe. Wewe kiongozi, wewe mchungaji, wewe mtumishi, wewe msimamizi, wewe mhudumu katika shamba la Bwana, wewe muumini, wewe unayemkiri kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nina neno moja ambalo ninatamani sana kusema na wewe ambaye ni kanisa. Kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Sote tukikusanyika tunaitwa ndilo kanisa. Watu waliopokea nguvu za Mungu, watu waliopokea Roho wa Bwana, wote waliopokea Roho wa kweli wanaitwa kuwa kanisa, ambao ni mabikira safi, ambao Kristo atakao kuja kuwachukua. Nina neno moja siku ya leo kusema na wewe. Nina neno moja siku ya leo ambalo nimelileta kwako. Ni kweli ya Mungu ambayo ninataka kuja kukuachia hapa. Naamini mpendwa, neno hili litakusaidia na neno hili litanisaidia. Neno la Mungu katika kitabu chetu ambacho ni kitabu cha Yohana, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu kile cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Ninasoma maneno ya Mungu. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Neno la Mungu linasema kuwa kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atatuongoza katika kweli yote. Atakapokuja huyo Roho wa kweli ambaye leo tumesimama kumsherekea, ambaye leo tumesimama kumtangaza, ambaye leo tumesimama kumtangaza kwa ujasiri na kwa nguvu. Yesu Kristo anasema kwamba ameachia mitume wake ahadi, huku akisema kuwa kwamba huyo Roho wa ahadi atakapokuja atawaongoza katika kweli, maana yeye ni kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ya leo, mtumishi wa Mungu, Siku ya leo kiongozi wa kanisa, siku ya leo mhudumu katika shamba la Bwana, siku ya leo wewe ambaye ni msimamizi wa kazi ya Mungu, ninataka kusemezana na wewe kwa kile ambacho Bwana amekiweka ndani yangu ili niweze kukitoa kwako na kiweze kukusaidia. Neno la leo linasema kuwa kwamba vunja, vunja, vunja umethodiste, vunja uprotestanti, vunja uprotestanti, vunja uprotestanti, lakini baki kwenye upentekoste. Vunja uprotestanti, usimame kwenye upentekoste. Vunja uprotestanti, uingie katika upentekoste. Siku ya leo watumishi wengi wanakuwa na majina mengi. Wamoja wanajiita kuwa kwamba sisi ni Wapentekoste, wengine wanajiita kuwa kwamba sisi tunaitwa ndiyo Waprotestanti. Bwana Yesu atusaidie sana. Uprotestante ni nini? Uprotestante ni upinzani. Uprotestante ni kuvunja kimoja kilichokuwepo na kuweka kingine cha pili. Uprotestante ni kuvunja kilichokuwepo. Uprotestante ni kujimegua kwa wengine. Uprotestante ni upinzani kutoka huku na kwenda katika kwengine. Uprotestanti ni chama ambacho kinaonekana chama cha upinzani, cha kujimegua, cha kusema ninajitoa na ninakwenda kuanzisha vya kwangu. Upentekoste ni Roho wa Bwana kutenda kazi pamoja na watu. Upentekoste ni Roho wa Bwana anayeishi ndani yetu. Ni Roho wa Bwana anayekuja kutupea kweli. Ni Roho wa Bwana anayetuongoza katika kweli. Ni Roho wa Bwana anayetufundisha kutembea katika kweli, kuongoza katika kweli, kumtumikia Mungu katika kweli, kumtangaza Mungu katika kweli, kufanya kazi ya Mungu katika kweli yote ya Mungu. Mpendwa, neno la Mungu linakusii, vunja uprotestante, ingia kwenye upentekoste. Neno la Mungu linakusii kukwambia kuwa kwamba usibaki katika upentekoste wa kuweka mabango kwenye jengo la kanisa, kuweka bango kusema kuwa kwamba hili ni kanisa la Kipentekoste, lakini matendo na tabia yanayoendelea siyo tabia za kimungu, siyo matendo ya kimungu, siyo kweli ya kimungu inayofanyika mahali hapo. Neno linasema huyo Roho wa kweli atakapokuja ataweza kutuongoza katika kweli, atatupeleka katika kweli, atatusimamisha katika kweli. Mpendwa, tuna haja ya kweli, tuna haja ya kweli ya Mungu. Ndiyo tuna haja nayo ili iweze kutusaidia, ili iweze kutufikisha mahali ambapo Bwana anataka tuweze kufika, ili tuweze kumuona Bwana. Tunahitaji kweli ya Bwana. Hatuhitaji upinzani, hatuhitaji uovu, hatuhitaji kumeguana, hatuhitaji mafarakano, hatuhitaji matengano, hatuhitaji mabishano, hatuhitaji upinzani ambao umesimama ndani ya kanisa. Wapendwa, neno la Mungu linatushuhudia katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Neno la Mungu linatushuhudia kuwa kwamba wakati Roho wa Bwana aliposhuka, aliwaongoza watu katika kweli yote, na aliliongoza kanisa kuishi sawasawa na kweli ya Mungu. Aliliongoza kanisa kuishi katika mapenzi ya Mungu na kuweza kumtangaza Mungu. Mpendwa, vunja Uprotestanti, baki kwenye kweli ya Mungu. Vunja Uprotestante, baki kwenye kweli ya Mungu. Leo watu wengi wanaweka mabango ya Kipentekoste kwenye mabango ya kanisa lao, kwenye majengo yao. Leo watu wanajiita kuwa kwamba sisi ndio Waprotestante ambao tulijimegua kule kwa Wakatolika, tukaona kuwa kwamba yaliyokuweko kwa Wakatolika walikuwa wakiabudu mizimu, walikuwa hawamwabudu Mungu wa kweli, mulikuwa mabaya mengi ambayo waliokuwa wanayafanya. Leo tukiwaangalia nyie ambao mnaosema nyie ndio Waprotestanti, nyie ambao mnaosema mulijimegua kule kwa wenzenu kwa sababu wao ndio waliokuwa wabaya, nyie kwenu ni kitu gani kinachoendelea?
Kwenu kunaendelea nini siku ya leo? Kuna nini huko? Matengano yako huko, mafarakano yako huko, upinzani huko huko, ujimimi huko huko, mauaji yako huko, uzinzi na uasharati huko huko, maovu yote na machafuko yote na dhambi zote na ubaya wote umeingia ndani ya kanisa. Mpendwa, Bwana amenituma jioni ya leo, Bwana amenituma asubuhi ya leo, Bwana amenituma kwa majira haya nikutangazie kuwa kwamba vunja Uprotestanti, lakini ubaki kwenye Upentekoste. Maana ukibaki kwenye Upentekoste kuna kweli ya Mungu, kwenye Upentekoste kuna haki ya Mungu, kwenye Upentekoste kuna Roho wa Mungu anayeishi ndani ya watu, anayewaongoza watu, anayewafundisha watu kweli, anayewaelekeza watu katika kweli ya Mungu na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Anawafundisha ukweli wa Mungu, anawafundisha upendo wa Mungu, anawafundisha sheria ya Mungu, anawafundisha mapenzi ya Mungu ni nini kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mmejifanya leo mmesherekea, mmejifanya kuwa kwamba leo ni sikukuu ya kusherekea, lakini mafarakano ni huko huko, matengano ni huko huko, mauaji ni huko huko, chuki fitina ni za kwenu, mauaji ni nyinyi ambaye mnayeuana, mnapana masumu mpaka madhabahuni, mnauana nyinyi kwa nyinyi, mnaziniana nyinyi kwa nyinyi, mnaleta kanisani. Kanisa pamekuwa mahali ambapo pameingia siasa, mmeingiza siasa badala ya roho ya upatanisho, mmeleta roho wa matengano badala ya roho wa umoja, mmeleta roho wa kuendelea badala ya ushirika mnaleta mafarakano na matengano, badala ya ushirika mnaleta kumeguana, badala ya ushirika mnaleta matengano, mnaleta kusambuana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana anasema kuwa kwamba rudisheni umoja. Bwana anasema kuwa kwamba mahali ambapo palipo roho wake si mahali pa machafuko, si mahali pa wivu, sio mahali pa chuki, sio mahali pa kubaguana, sio mahali pa ujimimi, sio mahali pa kujisifu, sio mahali pa kujinua, sio mahali pa kujisifia elimu ulionayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali ambapo roho wa Bwana anaishi, mahali ambapo roho wa Bwana anakaa, pana umoja, pana ushirika, pana kunia mamoja, pana kuchangia hata chakula pamoja, kuna kufanya kila kitu kwa nia moja na kwa lengo moja, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kanisa ni kujenga mwili wa Kristo, sio mafarakano na matengano, sio mabishano na mapambano, sio vita na kutengana, sio kubaguana, sio ukabila, sio ujimimi, sio kujivunia elimu, lakini kazi ya Mungu ni kusimama katika roho wa Bwana, maana ndiye anayeongoza, maana ndiye afundishaye, maana ndiye ushirika, maana ndiye umoja wetu, maana yeye ndiye Bwana anayetuongoza katika kweli yote, ili tuweze kumpendeza yeye aliyetuweka katika kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Vunja, vunja Uprotestanti, baki katika Upentekoste, na Upentekoste wako usiwe Upentekoste wa kuweka mabango watu waone kana kwamba kanisa hili ni kanisa la Kipentekoste, lakini matengano na mafarakano yamejaa huko, lakini mauaji na sumu zimejaa huko, lakini tabia zote chafu na uovu wote umejaa ndani ya hilo kanisa. Mahali ambapo Bwana ni mahali ambapo Bwana yupo ni mahali ambapo pamesafikana, ni mahali ambapo ni pasafi, ni mahali ambapo ni pasafi, ni mahali ambapo ni pasafi. Bwana hakai pachafu. Mahali palipo roho wa Bwana si mahali pa mizozo, si mahali pa mafarakano, si mahali pa kupigana, si mahali pa upinzani, sio mahali pa mapinduzi, bali ni mahali ambapo kuna amani na furaha. Bwana anasema vunja Protestanti, maana huko ulikoanza kwenye uvunjaji, zile tabia ulizoinuka nazo ndizo tabia unazotembea nazo leo. Madhaifu uliyotoka nayo huko ndio madhaifu unayotembea nayo leo. Lakini Bwana ananituma nikwambie kuwa kwamba Roho wake tayari amekuja, na Roho wake amefanya kazi, na anafanya kazi, na alifanya kazi ndani ya kanisa lake. Matendo yote machafu, tabia zote mbaya, hali zote mbaya hazikuweza kukuwepo. Hakukuwepo na mapinduzi, hakukuwepo na upinzani, hapakukuwepo na mafarakano, hapakukuwepo na majivuno, Hapakukuwepo na sifa, oh, hapakukuwepo na ujimimi na ubinafsi, lakini wote walishikamana na kufanya kazi kwa umoja. Simama ufanye kazi kwa umoja, simama ufanye kazi kwa ushirika, simama ufanye kazi ya Mungu kwa umoja na ushirika, ili uweze kumuona Bwana. Mnazipoteza nguvu za Bwana, mnapoteza nguvu za Bwana ndani ya kanisa kwa sababu ya mizozo yenu, kwa sababu ya mafarakano yenu, kwa sababu ya matengano yenu, kwa sababu ya elimu yenu, kwa sababu ya ujimimi wenu. Munafanya Bwana ni kama Bwana amegawanyika. Mnamfanya Bwana kuwa Bwana ambaye ni wa Bwana wa matengano. Mmemfanya Bwana amekuwa Bwana wa kugawanyika. Mnamfanya Bwana aonekane ni Bwana hana nguvu, aonekane ni Mungu asiokuwa na nguvu, aonekane ni Mungu asiyoweza kusaidia watu wake, kwa sababu ya nyie ambao ni wasimamizi na viongozi wa huduma, ambao mumeiharibu kazi ya Bwana, mumeharibu misingi ya kazi ya Bwana, mumeiharibu misingi. Oh, haleluya! Sante Masia, sante Yawe, sante Yawe. Vunja Uprotestanti, vunja Uprotestanti, baki katika kweli ya Mungu. Roho wa Bwana atatuongoza katika kweli, hatatuongoza katika uongo, hatatuongoza katika utapeli na ukorofi, hatatuongoza katika wizi, hatatuongoza katika kujipendelea, hatatuongoza kwenye chuki na mabaya yote ambayo yanayoendelea makanisani, mauaji, fitina, uharibifu wote umejaa ndani ya kanisa. Waliotoka nje na walio ndani wote wamelingana, hakuna tofauti. Walioko kwenye baa ndio walioko kanisani, wote wameoza, wote wamechafuka, kuanza viongozi mpaka mtu wa chini. Ni maasi na mabaya, mafarakano na matengano, mizozo na marumbano ndani ya kanisa. Bwana anasema kanisa lake ni kanisa takatifu, kanisa la Bwana ni kanisa takatifu, kanisa la Bwana ni kanisa takatifu, kanisa la Bwana ni kanisa takatifu, ni kanisa takatifu, ni kanisa takatifu, ni kanisa takatifu. Mahali Bwana anapokaa ni mahali pasafi. Oh, haleluya, haleluya Mwokozi, haleluya Mwokozi, haleluya Yesu. Kiongozi unayenisikiliza, mtumishi unayenisikiliza, mtu wa Mungu unayenisikiliza, badilika, badilika. Mahali ambapo palipo na Roho wa Bwana hakuna micharuko. Mahali ambapo palipo Roho wa Bwana hakuna hayo matengano, hakuna hayo majivuno, hakuna hizo tabia zenu za chuki, hakuna tabia za ukabila, hakuna ukabila mbele za Bwana. Maana amevunja kibambazi, amevunja, amepasua pazia la hekalu limepasuka, amevunja kibambazi kilichokuwa kinatutenganisha Wayahudi na Wayunani. Sote tumefanyika kuwa kazi ya Bwana, sote tumefanyika kuwa watoto wa Bwana, sote tumefanyika tuko sawa sawa, warithi katika ufalme. Bwana anasema kuwa kwamba oh, kanisa rudi, kanisa rudi, kanisa rudi, kanisa rudi, kanisa rudi, rudi mahali pako. Umepoteza mahali pako, umepoteza mahali pako, umepoteza mahali pako, umepoteza mahali pako. Kanisa rudi, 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 ili urudi, rudi kanisa, rudi mahali ambapo Bwana alipokuacha, ili uone utukufu wa Bwana, ili uzione nguvu za Bwana. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki na hajawahi kubadilika. Kazi alizozifanya na Musa anaweza kuzifanya nasi, kazi alizozifanya kwa Petro anaweza kuzifanya nasi, kazi alizozifanya na wakina Elia anaweza kuzifanya nasi, maana yeye ni yule yule, habadiliki. Nguvu zake ni zile zile, uwezo wake ni ule ule, ufalme wake ni ule ule, hatetereshwi wala haogopeshwi. Lakini tabia zako zimempeleka muumba wako mbali. Tabia zako na njia zako zimemfukuza muumba wako. Matendo yako yamemfukuza muumba wako. Mwenendo wako umemfanya muumba wako akuache na aende mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana anasema rudi kanisa. Vunja, vunja. Vunja uprotestanti, vunja uporo, vunja uporo, vunja uporo. Rudi kwenye Upentekoste. Upentekoste ni kujazwa na Roho wa Bwana. Upentekoste ni Bwana anaishi ndani yetu. Bwana si Bwana wa machafuko. Bwana hawezi akakaa mahali pachafu. Bwana hawezi kukaa mahali ambapo ni pachafu. Bwana hawezi akakaa mahali hapo. Bwana anakuambia urudi. Bwana anakuambia urudi. Bwana anakuambia urudi. Usibaki tu katika ukumbusho, usibaki tu katika kukumbuka, usibaki tu katika historia, lakini Bwana anataka afanye kazi pamoja na wewe. Bwana anataka azirishe nguvu zake. Bwana anataka ajulikane yeye ndiye Mungu wako. Bwana anataka ajulikane kuwa na nguvu. Bwana anataka ajulikane kuwa na uweza. Bwana anataka ajulikane kuwa kwamba anatenda kazi alizozitenda zamani, ana uwezo wa kutenda ishara na miujiza, mambo makubwa, matendo ya maajabu, matendo ya ishara, matendo ya miujiza. Bado Bwana anaweza kuyatenda matendo hayo, lakini kanisa umejichafua, kanisa umejichanganya, kanisa umejichanganya, kanisa umejichafua. Kanisa, rudi mahali pako. Rudi katika fundisho la mitume. Rudi katika fundisho la mitume. Rudi katika fundisho la mitume. Rudi katika kumega mkate. Rudi katika umoja. Rudi katika ushirika. Rudi katika kusaidizana. Rudi katika kusaidizana. Rudi katika kusaidizana. Rudi katika kuchangia chakula chenu kwa upamoja, tena kwa moyo wa furaha na kwa moyo wa upendo na kwa moyo mweupe. Oh, rudi kanisa. Leo watumishi hawawezi tena wakala chakula pamoja, wanaogopana kama mbuzi na simba. Watu wa Mungu wanaojiita sisi ni Wapentekoste wanaogopana, wanaogopana kula chakula, wanaogopana, wanaogopana kula chakula pamoja, wanaogopa kuchangia chakula kwa sababu ya uharibifu, kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya mabaya, kwa sababu ya tabia zao mbaya ambazo wamejijengea na kujiwekea. Bwana anasema rudi. Bwana anasema rudi. Bwana anasema rudi. Bwana anasema rudi kanisa. Rudi. Bwana anasema rudi. Bwana anasema rudi kanisa. Bwana anasema rudi ili uone utukufu wake. Bwana anasema rudi. Bwana anasema rudi kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo. Neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo sura yake ile ambayo ni ya 3. Tasoma nawe mstari wa 16 na mpaka ule mstari wa 18. Oh, sikiliza maneno ya Mungu kanisa. Sikiliza kukaripiwa kwako kanisa. Sikiliza maonyo ya Bwana kwako kanisa. Sikiliza urejesho wa Bwana kwako. Bwana anataka urejee. Bwana anataka urejee. Bwana anataka urejee mahali pako ambapo umepapoteza kwa muda mrefu. Haleluya. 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 Unajifanya kumpenda Bwana, unajifanya kumsherekea. Ndiye maana alisema kuwa kwamba watu hawa kwa midomo wanajifanya wananipenda, lakini mioyo yao iko mbali nami. Mioyo yao iko mbele, iko mbali na Bwana. Mioyo ya wanadamu, mioyo ya viongozi, mioyo ya watumishi, mioyo ya watu wa Mungu wanaojiita kuwa kwamba wao ndio watu wa Mungu, wanaofanya kazi kwa Mungu, mioyo yao iko mbali naye. Mioyo yenu iko mbali naye. Mlisema hao ndugu zetu ambao mlijimegua kwao ndio waliokuwa wabaya. Mbona kwao kuna ukimya na utulivu? Mbona kwao kuna amani? Hakuna matengano na mafarakano na upinzani. Hakuna ujimimi na ubinafsi. Mbona kwenu kuko hivyo? Mbona kwenu kuko hivyo? Mbona kwenu kuko hivyo? Mbona kwenu kuko hivyo? Bwana anasema rudi kanisa. Bwana anasema rudi kanisa. Rudi mahali pako kanisa, ili uweze kumuona Bwana, ili Bwana afanye kazi pamoja na wewe, ili Bwana azizirishe nguvu zake ndani ya kanisa. Lazima urudi mahali pako. Haleluya. Neno la Bwana katika kitabu cha Yakobo sura yake Ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Palipo na wivu, hapo palipo na wivu na mapigano, oh, ndipo palipo kila roho mbaya. Ndiye mahali ambapo anakaa, mahali palipo mapigano, mahali ambapo palipo mapigano na matengano na wivu, hapo ndipo palipo roho mbaya. Oh, Yesu hawezi akakaa mahali ambapo kuna wivu. Mbona wivu uko kwenu sana, mnafika mpaka mnauana? Mbona wivu uko kwenu sana, mnaingiza kanisani, pamekuwa mahali ambapo ni mahali pa siasa. Mnaingiza kanisani, pamekuwa mahali pa siasa. Kanisani panakuwa na vyama vya siasa, hawa ni wa huyu na hawa ni wa huyu, wale wanampenda yule na wale wanamchukia yule. Ni kwa nini kanisani palipo na wivu, hapo ndipo palipo roho wa machafuko? Roho wa Bwana yuko mahali hapo. Msimsherekee bure, msimsherekee bure, maana roho wa Bwana hayuko katika machafuko, hayuko katika wivu, hayuko katika magomvi yenu, hayuko. Bwana hawezi akakaa mahali palipo na ugomvi. Mnajidanganya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linaendelea, linatuambia kuwa kwamba neno la Bwana linatuambia, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Hekima itokayo juu kwanza ina usafi ndani yake, haina ila, haina uchafu, haina ubaya wowote, haina ila, haina mapigano na ugomvi, haiko. Hekima itokayo juu ni hekima ya kimbingu. Hekima ya kidunia imewapotoza, hekima ya kidunia imewapotoza, hekima ya kidunia imewapoteza wachungaji, watumishi, mitume na manabii, wanaojiita maprofesa, wanaojiita ni mabishopo, wanaojiita mitume. Mnaiharibu kazi ya Bwana. Hekima itokayo juu ni hekima iliyo safi. Hekima itokayo juu ni hekima iliyo safi. Mmesoma sana lakini mmepotoka. Mmesoma sana lakini mmepotoka. Mmesoma sana lakini mmepotoka. Mmemwacha Roho wa Bwana, mnajiongoza wenyewe. Haleluya, haleluya. Kanisa rudi. Hekima itokayo juu, hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, tena ni ya upole. Ni safi, ni ya amani na ni ya upole, tayari kusikiliza, iko tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki ndani yake. Haya ndiyo Bwana anataka tuweze kuyaishi. Tuishi hekima inayotoka juu, tusiishi hekima ya dunia. Hekima ya dunia Bwana anakataa hiyo hekima, maana mwenyewe anasema, Paulo anasema kuwa kwamba Bwana anaipinga hekima ya wenye hekima wa dunia hii, lakini amevifanya vitu ambavyo vilivyo vidogo, vitu vya chini kwa ajili ya kuiharibu hekima ya wenye hekima ya dunia hii. Haleluya! Anavitumia hivyo visivyokuwa na nguvu kwa ajili ya kuvipa nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Kanisa rudi, kanisa rudi, kanisa rudi, kanisa rudi, kanisa rudi. Taka rehema kutoka kwa Bwana. Kanisa urudi. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana iweze kukufunika. Kanisa rudi, sikiliza ujumbe wa Bwana ili uweze kupona. Usifanye moyo wako kuwa mgumu kanisa. Ewe kiongozi, ewe mtumishi, ewe msimamizi, ewe mwangalizi, ewe muumini, sikiliza kanisa, sikiliza ujumbe huu na utapona na utaziona nguvu za Mungu katika huduma yako. Mungu akubariki. Neema ya Bwana ikufunike wewe utakayelipokea neno hili, na Bwana akajizirishe na Bwana akajitukuze kwako. Mungu akubariki. Mimi ni mnenaji tu na msemaji, lakini mwenye sauti yake na aliyenituma ni yeye Bwana wa majeshi aliye juu, anayetaka urudi na usimame nafasi yako. Vunja, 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 vunja Baki katika Upentekoste, ujazwe na Roho, uongozwe na Roho, ufundishwe na Roho, uhekimishwe na Roho, ufanye kazi na Roho. Roho akutawale, Roho aishi ndani yako, atakupa kweli yote na atakusimamisha katika kweli. Mungu akubariki. Shalom.